Yes bwana, mambo ni gani? Mambo ni vipi? Karibu sana ikiwa ni time nyingine tena ambapo na share na wewe kile ambacho kimeweza kutokea kwenye masuala mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani. Karibu sana ikiwa ni time nyingine, usiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kumbuka siku ya leo tarehe 1 ndio siku ambayo Simba walitangaza kuweza kufanya uzinduzi wa jezi zao mpya kuelekea msimu ujao, na mpaka hivi sasa nimeona baadhi ya page mbalimbali za Instagram zikiwa zinaposti jezi ambazo zinafanana na jezi ambazo tumewahi kuzishuku kama ni jezi official za Simba kuelekea msimu ujao. Sasa kwa namna ambavyo mambo yanaenda, I hope ndio jezi zenyewe, kwa kuwa ni peji kubwa sana ambazo zimeposti kurasa picha hizo za Simba, na nikasema ngoja na mimi pia niweze kushare na wewe uweze kutazama kile ambacho kinaendelea. Lakini ukitazama kwa jicho la kipekee, nadhani ndio jezi official za Simba ambazo zitatambulishwa siku ya leo pale Ngorongoro, ambapo tunajua tayari wana Simba, viongozi, lakini pia wadau mbalimbali wameshasafiri kwa ajili ya kwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba Day, lakini pia kuelekea uzi wa kuelekea msimu ujao. So unajua kuna wale ambao walikuwa wamefanya pre-order, so wanasubiria kuweza kuona pindi tu ambapo itatambulishwa waanze kusema zipo dukani kwetu. So picha tayari zishavuja, huenda na watu walishachukua mzigo baada ya kuweka pre-order, ndo wale ambao wanavujisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So tazama picha hizo kama ambavyo unaziona hapo, ndio jezi official za Simba kuelekea msimu ujao. Tusubirie jezi nyingine ambazo zitatambulishwa na Simba. Nadhani ni kudhibitisha tu kwamba hizi ndio jezi rasmi za Simba, kwa kuwa tayari watu wameshaziona na tayari wameshaanza kuzisambaza kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Though nimeona pia jana gari la Simba kuna namna lilikuwa linavutwa, tukasema ni kutengeneza content, lakini tuone kama ni content kweli ama la. Lakini kwa namna ambavyo lilikuwa linavutwa, nadhani ni kitendo ambacho kweli kilitokea. So mnyama wamekuwa na wiki fulani vinoma, though wanasema ni kutengeneza content, lakini sidhani kama unaweza ukajitengenezea content ya kuaibisha ili uweze kutrend wakati ambao unajua kabisa ukisafiri vizuri na jambo lako likaenda vizuri inaweza kuwa content bora zaidi kuliko kushusha thamani kile ambacho umekuwa kikitumia, umekuwa kikieleza kwamba ni bora kuliko vitu vingine vyote ambavyo umekuwa navyo kama timu ya soka. So ngoja tuone, lakini hizi ndio jezi official ambazo tayari zimeshavuja kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Vipi mtazamo wako uko vipi? Umezionaje? Ni kali? Jeruti imezingua ama ni kitu gani ambacho kingefanyika zingekuwa noma zaidi? Na vipi ukilinganisha na jezi za msimu uliopita na kuanzia zile za pre-season mpaka hizi jezi za mashindano kuanzia home kit, third kit pamoja na ile jezi namba 3 third kit, vipi, ni unyama ama vipi? Dondosha comment yako hapo. Mimi ni official PMTZ_. Usiache kuweza kusubscribe, kulike pamoja na comment. Till next time.